Kai, karibu. Poa. Freshi, karibu.
Sawa. Inakuwaje?
Freshi.
Tujaonana siku nyingi.
Sio umenisusa. Yaani tokea vile nilivyotoka hospitali ukaja ukaniangalia mazima.
Mambo mengi si unajua tena.
Hujawahi kuachaga kuona mambo mengi mshikaji. Karibu.
Asante. Unaendeleaje?
Hapa tuko poa kabisa yani.
Vipi, unamtafuta Mrasa?
Yaani ametoka hata hajaniaga, sijui hata ameenda wapi. Mimi niko chumbani, najua yuko chumbani kwake na yeye.
No, mamako naona yupo hapa.
Ah. Sasa ndo nimepata jibu. Ina maana huyu mjinga ameondoka na ameacha mlango wazi, ndio maana wewe umeweza kuingia. Sasa ipo siku atatuingizia wezi humu ndani. Wewe acha tu. Hapa Mbeuza hayupo, Janet hayupo. Tumebaki watu wawili kama sio watatu. Wifi yangu amehamia hapa. Lakini wifi yangu pia penzi linamuua, ameenda kwa mume wake kumsalimia. Kwa hapa nipo mimi na Mrasa. Aya, niambie mshikaji wangu.
Vipi, unaendelea?
Niko poa kama unavyoniona.
Mambo mengine?
Fresh kabisa.
Please. Unajua pia unanichanganya sana.
Na kuchanganya tena? Na nini?
Hebu niambie ukweli
Kuhusu nini?
kuhusu ujauzito.
Kitu gani ambacho hukijui Kai?
Mtoto yuko wapi?
Kitu gani ambacho hukijui kuhusu mtoto?
Pejo, unajua mtoto alikuwa ni damu yangu.
Hivi Kai, kwa sababu nacheka, natembea, nafanyaje? Unaona kama mimi siumie? Mimi naumia kuliko hata wewe. Mimi ndo nilimbeba mwanangu miezi 9. Miezi 9 nimemweka tumboni mwangu. Sijui unanielewa? Yaani mimi ndo naumia kuliko mtu yoyote yule. Naumia sana. Ile siwezi kutangaza barabarani kwamba ni kiasi gani naumia kumpoteza mtoto wangu. Oya, mwanangu hayupo.
Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo?
Sijambo mama.
Za huko?
Nzuri tu mama.
Umependeza.
Asante.
Vipi ajambo dadako?
Ajambo.
Karibu tupo. Kulikoni, mbona na mabegi?
Dapejo kaniambia nije huku.
Uje huku? Wapi tena?
Hapa kwako.
Kwa nini?
Hajaniambia lakini kasema tu nije.
Sasa uje umekuja kukaa au umekuja mara moja?
Kukaa.
Sasa huku utakuja utakaa wapi? Chumba nishakipangisha, utakaa wapi? Hii si mizigo ambayo ananiletea mimi. Kuna nini mpaka akwambie huje huku?
Sijajua mama.
Ngoja niongee naye kwanza.
Na tena naomba usinikumbushe kuhusu yeye tafadhali.
Lakini Pejo, wewe unaelewa fika kama ile ilikuwa ni damu yangu.
Ah? Ah. Nacheka kama mazuri. Mungu nipe uvumilivu mimi. Damu ipi? Damu ipi unayoizungumzia wewe leo? Kai, wewe si ndo mtu ambaye nilikufuata mimi tena kwa mapenzi. Nikakwambia Kai, nina mimba. Japo nimeolewa, lakini hii mimba ni ya kwako. Unakumbuka ulichonijibu? Unakumbuka ambavyo ulinijibu? Ah, mimi hiyo mimba hainihusu, unaniletea mjini mjini. Mimi nakuletea mjini mjini kukuambia nina mimba tena ya kwako. Ukaniambia nakuletea mjini mjini. Leo unakuja unaniambia damu, eti ilikuwa damu yangu ile. Iko wapi?
Sasa tufanye hivi. Hiyo damu ambayo ilikuwa ya kwako tayari nishaizika. Damu yako na ya kwangu haipo tena, nimezika.
Pejo, ilikuwa ni damu yangu. Basi sawa. Naomba unisaidie kitu kimoja. Wapi ulimuhifadhi mtoto?
Hivyo unajisikia unavyoniuliza? Ni mhifadhi wapi? Yaani damu yangu mimi nimebeba miezi 9, nimzae niende nikamweke kwa mtu. Mimi sitaki kucheza na mwanangu. Mimi sitaki kumbeba. Yaani kwa nini nikampe mtu akae naye? Kai, usitake tuvunjiane heshima. Ulimkataa mtoto tena kwa mdomo wako. Nilikufuata na ukaniambia hakuhusu, na nikakuomba na kuomba. Kama ambavyo umekataa, na wewe funga mdomo wako. Mtu yoyote asijue kwamba ile mimba ilikuwa ya kwako. Aidha mtoto angezaliwa, nilikuambia kaa mbali na mwanangu. Au hatukukubaliana hivyo? Tukakubaliana. Mkataba wa mimi na wewe uliishia pale. Tuzungumzie mengine.
Pejo, lakini tena siku unajua kama ile ni damu yangu.
Mimi sijui. Mkataba wetu ndio uliishia pale pale.
Halo. Za huko. Marahaba za siku mbili tatu. Ah, mimi nashukuru umenisusa. Hivyo eh. Haya, na huu mzigo ulioniletea inakuwaje? Eh. Eh. Sasa hata kuambiana mwanangu, kwa sababu hali yenyewe ngumu, unajua na mimi chumba nimeshapangisha. Leo unaniletea tu mzigo hivi bila hata kunitaarifu kweli? Eh? Kulala sebuleni sio tatizo, tatizo kumlisha chakula. Mimi na maisha sasa. Haya, basi. Basi nimekubali mwanangu, mimi na wewe. Basi nitampokea, atakaa, usijali, tuko pamoja. Wewe naye unafanya kusudi, unadeka. Na wewe unafanyaga kusudi, unajua huyu mama kwanza nimfanyie vitu kama unanifanyia tu kusudi. Haya, hamna shida mwanangu, nimekukubalia. Haya haya. Haya.
Ah, kunaona mimi mamangu umeshtuka. Kilichokushtua kitu gani? Kama ulikuwa na maradhi ya wasiwasi vile.
Mimi sina hata mawazo ya wasiwasi. Wasiwasi unayo wewe. Mwanamke we mbea. Kilichokuleta hapa nini?
Mimi toka nilipokuwa huko nasikia Pejo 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 Pejo. Mimi tena ndo nikajitia ninasikiliza huyo Pejo Pejo gani? Pejo huyu huyu au Pejo mwingine?
Huyo Pejo wewe anakuhusu nini? Pejo nimempigia simu mimi kwa sababu yule binti amekuja. Sasa wewe Pejo anakuhusu nini? Wewe mbea, wewe mwanamke. Ufanye unipe na kodi yangu.
Jamani we mwanamke. Ina maana mimi kodi yangu sikulipi. Sikulipi we mama jamani, kodi yangu mimi wewe sikupi we mama wewe.
Sasa Pejo nimempigia simu mimi, sio yeye. Nimempigia simu mimi kwa sababu yule binti kaja, amerudi hapa. Sasa wewe kinakukera nini hapa? Kinachokukera kaja kwako?
Pejo hapa shoga yangu alihama kwa kishindo. Ndio maana nimekuja mimi ninasikiliza. Tena kimemkuta kitu gani huko? Mpaka saa hizi unakuwa unazungumza nao ndo kuniona mie shoga yangu wewe tena unashtuka.
Kwani sasa wewe mbea wewe, kazi ya umbea tu. Yaani umbea tu. Fanya unipe na kodi yangu na wewe. Hebu jitahidi kwanza unipe kodi yangu. Alafu au umbea wako uendeleze.
Ina maana ile kodi yangu uliochukua kodi gani?
Mwanamke mbea huyu. Yaani we mbea. Sijapata kuona mwanamke mbea kama wewe. Puh. Nikwambie kabisa.
Jamani we mama, kumbe ni chea mie jamani. Imekuta kitu gani? Niondoke mie.
Kwanza wewe mbona unajifanya inakuuma sana?
Inakuuma nini? Yaani kitu gani kinakuuma? Ile siku ilikuwa haikuumi. Nilivyoondoka ukulala ukawaza kwamba kama yule mtoto akizaliwa, akikua, akija kufanikiwa, hukuwaza. Leo ndo nakuja kuniambia eti ni damu yangu. Wewe. Mimi naona wewe unataka tupishane. Ndicho ninachokiona.
Mimi sitaki kupishana na wewe.
Sina nilikomuhifadhi mtoto. Mtoto ashatangulia mbele za haki. Mimi sina nilikomuweka, sina nilipomficha. Na wewe sio baba yake eti.
Hey, usinifanyie hivyo. Sawa. Basi mimi ngoja nikuache.
Sikiliza. Kabla hujaondoka. Kwa tuachane na mambo ya mtoto kwa sababu yashapita. Na sitaki kukumbuka tena. Mimi kuna kitu naomba unisaidie.
Jambo gani?
Kuna surprise nimemwandalia Mrasa. Ifikapo leo saa 6 usiku birthday yake. Hivyo basi kuna surprise kidogo nimemwandalia. Naomba unisaidie
Nini sasa nachotaka kukusaidia?
kumsurprise.
Sawa, nitakusaidia.
Asante. Ndio maana nakupendaga. Asante.
Basi sawa, mimi ngoja nikuache.
Sikiliza. Mimi mwenyewe nilikuwa na ratiba za kutoka. Sitaki aje anikute hapa. Subiri nikabadilishe nguo mara moja, dakika moja tu. Alafu tunaondoka wote.
Sawa.
Aya, dakika moja. Usiondoke. Usiondoke. Usiondoke hapo.
Hey, Dambeu.
Shikamoo.
Marahaba mzima.
Sijambo.
Hamjambo nyote?
Sote hatujambo.
Wazima wa afya.
Wazima.
Mmeingia saa ngapi?
Muda sio mrefu nimerudi.
Sasa hivi muda sio mrefu. Jamani haya, sie tupo bwana hapa. Wazima wa afya, nyie tu huko lakini hasa humu ndani unaingia kwa nani? Mama mu anakaa huko nyuma.
Hamna, na kuwasalimia tu.
Unaenda kumsalimia nani? Maana vyumba vyote humo ndani vimepangishwa. Hamna hata chumba cha kukaa wewe humo ndani. Unaenda kumsalimia nani? Mama bakia mnyonge. Halo. Maana hamna hata kumsalimia humo ndani. Kazi unayo. Mamudiki katoka kina zake dukani. Hao humo ndani mmoja yule mama nani sijui kana zake kule anauza miandazi yake. Au wale wanaume, maana kila chumba chenu chote kimepangishwa na wanaume. Hamna mtu. Upo au unaondoka lini?
Hamna, mimi nipo.
Upo. Ah, si tupo wenzako. Kwangu mule. Umeelewa dada? Kwangu mule ulimoniacha? Unaondoka hapa msikitini. Umeelewa? Usipokuja kuswali utaswaliwa. Ndio dongo lako nakupa.
Tayari. Sijatumia muda mwingi eh?
Umependeza.
Acha mambo yako na wewe. Tuwai.